Tarararantanta.
Mina kuchagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu.
Kupendwa nawe majaliwa, kukuoa ni baraka. Mshikaji wangu wa maisha, oh baby I love you.
And for you, ninabadili mienendo yangu baba.
Baby for you, nina ukimbia ujana mama.
Nijenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, zeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, nizae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe. Chaguo la moyo, tan tarararan tan tan. Chaguo la moyo,
Tan, tarararan, tan, tan.
Na kwenye madhabahu unavong'aa, unavopendeza kwenye lorinda. Oh baby, I knew you were the one for me. Oh baby, you are the one for me.
I can tell the way you smile, the way you laugh, the way you talk, the way you walk. Baby, you're the one for me. I swear you're the one for me.
Ninabadili mienendo yangu mama.
Baby, for you, nina ukimbia ujana wangu, yeah. Jenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, zeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, nizae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe. Chaguo la moyo,
Tan, tarararan, tan, tan. Yeah.
Chaguo la moyo,
Tan, tarararan, tan, tan. Yeah.
Otile Brown na Sanaipei, yeah.
Haya, kuja, kujeni hapa, kujeni hapa, kujeni hapa, kujeni, kujeni. Mose, sema, sema, sema. Kujeni hapa, kujeni hapa. Mose, kujeni hapa. Haya, ingieni kwa laini vizuri. Nataka bridal team sasa. Bridal team iko wapi? Bridal team tafadhali. Bridal team. Bridal team. Sogeni kidogo, sogeni kidogo. Haya, tuingie kwa laini huko nyuma, tuingie kwa laini huko nyuma sasa. Kwa laini huko, kwa laini huko. Kwa laini huko nyuma sasa. Kwa laini huko.
Laini huko sasa. Wale wengine kwa laini huko nyuma. Tuingie kwa laini huko nyuma ndio tuzunguke tafadhali. Ingia kwa laini huko nyuma. Sitaki mtu hapo kando, nasema tuingie kwa laini huko nyuma. Haya, tuendeni sasa. Kujeni, kujeni, kujeni wote. Hapana, sitaki watu kamera hapa pale kabisa. Bye bye. Haya, twende. Wewe bridal team twende. Kaloki, twende, twende. Wapi shangwe na vigelegele? Wewe mwambie bwana. Twende kabisa. Twende kabisa. Wapi shangwe na vigelegele? Wasela kuna mwangalia unakuwa wala.
Suti nikite na vela mokie kwiloela ngoni yaku asyai maku nimavikie na ndo mamusie mamunengane kwakwa tukakwĩ namo makwa nimavikie na ndo maitũ tunengwe mwitu masyoke matũathime nginya atongoi ma kĩsio nĩmavikie iveti atumia mũika nginya syana makũsĩ mawĩko manene aya mangai tũĩsanie na tũnywe mũthenya witũ tũtane twĩ vamwe tũtũngĩe Ngai mũvea ũmũnthĩ wĩ wakwa nakwa nĩ waku ũmũnthĩ wĩ wakwa nakwa nĩ waku mũthenya nĩ witũ mũvaka tũtane.
Wapi shangwe na vigelegele? DJ, tupandishie wimbo, wacha kuweka wimbo moja through. Angalia, angalia. Angalia, angalia, angalia. Sheila, hiyo ni yako. Haya, twende kabisa. Haya, Mose, muonyeshe miondoko sasa. Mwambie kabisa. Nikini na aku. Mutabena sana. Mose, kujeni, kujeni kidogo. Wewe bridal team, angalieni hapa bwana. Unajiwekea kidogo. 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 Haya, twende kabisa. Haya, Mose uko hapa. Ah, yes. Ingia hapa Mose. Wewe twende kabisa. Twende kabisa, wewe Sheila, twende. Ukaa bosi na hakuna ke. Urispondi bwana. Angalia, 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 angalia. Angalia hapa. Twende kabisa, wapi shangwe na vigelegele bwana. Twende, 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 twende. Twende. Ukabia kabisa.
Safari ya mbali ni ya pole pole, safari ya ndoa haitakagi pupa, safari ya ndoa haitaki makasiriko baby.
Wapi shangwe na vigelegele? Kimaluja iko wapi? Kiluja kiko wapi bwana? Kiluja iko wapi? Mwanzo na chini, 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 chini. Haya, twende. Asante Kaloki, twende kabisa. Angalia, angalia, angalia.
Lawrence bwana. Dansi ya mwisho sasa ndio tukaa chini. Hapo sasa, hapo sasa. Kwenda koya kuna tatanika vigende wewe. Anaitwa Karo Albanas. Aide Martina. Azizi tuone na omino kenya Azizi. Bidi nene na omino. Kalo kinya kutu kwa wala kunengie. Kama na kijana ke. Pata mkono. Atwende sasa. Wapi chunduru bale? Angalia hapa wewe, angalia ndani, angalia. Haya, twende kabisa sasa. Angalia, angalia. Haya, twende sasa. DJ kipindi ya mwisho sasa. Twende, twende, twende. Kuja, kuja, kuja. Kuja Mose. What? Haya, tuanze kurudi kwa viti sasa. Mose, pitisha hapo, pitisha hapo. Pitisha hapo. Pitisha hapo sasa. Kwa kiti sasa, kwa kiti sasa. Kwa kiti sasa. Wote huko huko. Huko chini. Atarudi huko sasa. Wafuate, wafuate sasa. Wapi shangwe na vigelegele?
Mpaka wapike waketi kwa DJ. Mpaka waketi. Asante DJ. Asante, naomba watu watulie. Naomba watu watulie sasa. Mugithi tulikuwa ni vile mataa zimeenda. Tungeendelea. Lakini sisi ni watu wa kuangalia wakati. Benjamin Mutua tafadhali. Asante, naomba tupewe makashias. Bridal team anapokula nauliza Kiswahili kwaya, not Kiswahili. Youth tafadhali, ile kibao sasa mtupatie. Ile harusi kibao. Please ndio wajiandae, ndio tuingie kwa jambo lingine. Kidogo tu mzee anakuja. So wanarika kidogo. Ndio wakimaliza hiyo tuchukue zawadi, keki tuende zetu tafadhali. Karibuni. Wanarika Kasina wako na special number. Please, youth choir Kasina. Bridal team wakipewa chakula na mama pale, tafadhali naomba tupewe hiyo kibao. Ndio waome ka kitu tumalizie. Please. Na naomba the cashiers tafadhali. Almodad na Magi tafadhali kujeni. Almodad and Magi tafadhali na wahitaji.
Alisikia maneno matamu kutoka vijana kwa Kasina. Haleluya.
Hey. Mpango takatifu. Ndoa. Mpango takatifu. Yahitaji
Kama uko na zawadi yako tafadhali peana hapa. Kama uko na zawadi yako peana hapa.
Sikia maneno kutoka vijana kwa Kasina.
Enyi wanandoa, sikizeni maneno matamu ya Yesu.
Maneno matatu yoyo ni muhimu kwa ndoa yenu. Maneno matatu yoyo ni muhimu kwa ndoa yenu.
Hiyo wimbo specifically kwa maharusi.
Mwambie nakupenda, nakupenda, dali nakupenda, yeah. Mwambie nisamehe, msamaha ni muhimu kwa ndoa yenu.
Unaambia nani?
Mwambie asante, kushukuru ni muhimu, muhimu. Maneno matatu yoyo ni muhimu kwa ndoa yenu.
Tuanze kupeana zawadi zetu tafadhali. Kama uko na zawadi meza.
Maneno matatu yoyo ni muhimu kwa ndoa yenu.
Bahasha zinakuja 5 minutes.
Mwambie nakupenda, nakupenda, dali nakupenda. Mwambie nisamehe, msamaha ni muhimu. Mwambie asante, kusema asante ni jambo la busara, busara.
Wanandoa, sikizeni habari ya Yesu. Ndoa ni ya kuheshimiwa na kulinda.
Mipango takatifu wa Mungu. Ndoa mipango takatifu wa Mungu. Yahitaji hekima ya Mungu kuitunza na maombi. Yahitaji hekima ya Mungu kuitunza na maombi.
Sebera.
Watoto zenu. Muwe mfano bora kwa kizazi chenu. Wafunze maadili mema wawafuate, muwafunze njia ya wokovu wawafuate, muwafunze maadili mema wawafuate, muwafunze njia ya wokovu wawafuate. Muwe mfano bora kwa watoto zenu, muwe mfano bora kwa kizazi chenu baba na mama, muwe mfano bora kwa watoto zenu, muwe mfano bora kwa watoto zenu baba na mama. Muwafunze maadili mema wawafuate, muwafunze njia ya wokovu wawafuate, muwafunze maadili mema wawafuate, muwafunze njia ya wokovu wawafuate. Let's go kila mtu. Ale tobina, ale tobina, ale tobina, ale tobina. Ay, let's go kila mtu. Loketo, loketo, loketo mama. Ale loketo eh. Ale loketo. Ale loketo eh. Ale loketo, loketo, loketo. Zebeda.
Tunawaombea baraka za Mungu, Mungu awabarikie mlio kwenye ndoa. Tunawaombea baraka za Mungu, Mungu awabarikie mlio kwenye ndoa. Maombi, upendo na maelewano ziwe nguzo kwenye ndoa yenu. Maombi, upendo na maelewano ziwe nguzo kwenye ndoa yenu.
Zebeda.
Makai ya mwaitu.
Tena nani akasema kuna wasichana wa kuolewa? Oh, eh.
Njoni mjione, njoni mjione, njoni mjione, wakivishana pete. Njoni mjione, njoni mjione, njoni mjione, wakisema yes I do.
Imetimia machoni petu, imetimia mbele yetu. Siku ni leo, siku ya harusi. Siku ni leo, siku ya furaha. Njoni nyote tufurahie, njoni nyote tushangilie, tucheze kwa furaha, tucheze kwa madaha. Nani alisema kuna vijana wa kuoa? Eh. Tena nani akasema kuna wasichana wa kuolewa? Oh, eh.
Njoni mjione, njoni mjione, njoni mjione, wakivishana pete. Njoni mjione, njoni mjione, njoni mjione, wakisema yes I do.
Alichounganisha Mungu wacha mtu asitenganishe. Mtu kapatana na mwenzio, mwili wamekuwa kitu kimoja. Yeah. Alichounganisha Mungu wacha mtu asitenganishe. Hey, hey. Mtu kapatana na mwenzio, nyama kwa nyama yake. Mtu kapatana na mwenzio, babu kwa babu lake. Njoni muone, njoni muone, njoni muone, njoni muone. Nani alisema kuna vijana wa kuoa?
Mtu azitenganishe. Cheze. Cheze. Ha. Siku ni leo, siku ni leo, siku ni leo. Furaha tunayo, harusi tunayo. Tunashukuru Mungu. Haleluya. Tufurahie, tushangilie wapendwa.
Wapi makofi na shangwe kwa Yesu?
Asante. Anaitwa Date ya Yesu. Thank you so much. Nataka sasa tuingie kwa shughuli zingine, tumalizie harusi sasa. Kila mtu ameshiba, ako sawa. Hata naona nyuso zenu ziko sawa, mnaniangalia vizuri. Ni watu wawili tu, sijui shida ni gani, lakini sina shida na wao. So make sure you are not the one. Na pande hii tuko na wawili. Kuna dada mmoja pale na ndugu mmoja hapa katikati hapa. Lakini wachungaji siko na shida na nyinyi. Najua mnaweza kuwa mmenyamaza, lakini unaendelea kuombea harusi kimoyo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasubiri maharusi tu kidogo tu, nataka niwaletee Mose na Sheila tukate keki. Alafu naomba wazazi pande zote mbili wanapokuja hapo, kabla ukata keki dakika 2 watapeana zawadi zao hapa. Tukwaseme dakika 2 tukate keki tuende nyumbani. Kwa hivyo kuna ndugu ameendea bahasha. Bahasha zimefika, my chairman. Na pia tuko na ofisi ya Member of Parliament Mavoko Constituency Makau, ofisi yake iko hapa. Nimeona Mheshimiwa Mambo, nimeona team kutoka ofisi ya mheshimiwa. Ofisi ya mheshimiwa, naomba msimame mahali mpo. Ofisi ya Mheshimiwa Makau, tafadhali naomba wasimame mahali wapo. Naomba mje hapa mbele kidogo. Kujeni hapa mbele kidogo. Ofisi ya Mheshimiwa Makau, kujeni hapa mbele. Ni vizuri kuwa recognize. Tafadhali. Ofisi ya governor, naambiwa governor. Ofisi ya incoming governor. Naomba mje huku mbele tafadhali. Hata mimi naitisha kiti ya Machakos County. Bana, Machakos constituency. Atushindana na Caleb. Tafadhali akaenda mazawazumi na chwe msiendi kwani. Lakini nitaenda kwa mtungi na watumishi wa Kasina waniombee kwanza, nianzie na MCA ndio nikuje. Karibu sana Mambo and the team. Ndio nasubiri tu Mose au meka kitu tafadhali, dakika 2 tu. Kujeni, kujeni hapa mheshimiwa Mambo. Ni vizuri kumsalimie wakati watu wametulia. Tafadhali. Hii ni ofisi ya Member of Parliament Mavoko Constituency, Mheshimiwa Patrick Makau. Hii ni kikosi ambao wanafanya na Mose. I think Mose anafanya is one of the team. Lakini leo ni mheshimiwa, mahali yako hata hawezi simama. Amepata ndada, kwa hivyo wametulia pale wanakula kuku pole pole. Na maisha itakuwa tu hivyo throughout. Kwa hivyo mwenye anaongea tu aseme jambo, salimia wapendwa, nasubiri niwalete kwa keki. Karibu.
Asante. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Mko sawa? Harusi tunayo hatuna? Mmefurahia? Asante sana. Sisi tunataka tuwashukuru sana wale wamekuja kusimama na kijana wetu Mose. Mose ni colleague wetu ambaye tunampenda sana. Hii ni timu kutoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Patrick Makau. Na kama desturi yetu, mmoja wetu akiwa na mambo kama haya, tunatembea na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo you can be sure this team tumekuwa na Mose kwa maombi, kwa hali na mali. Kwa hiyo leo hatujakuja na hadithi mingi. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Patrick Makau. Ingekuwa ni matamanio yake sana kuwa na sisi, lakini angeweza kwa sababu ya hali ya kazi na hayuko area. Lakini ameniambia niwaambie watu wa Kasina, wachungaji, washiriki, marafiki wa Mose, amesema tuseme tulete good wishes zake na tuambie Mose, where is Mose? Ametuambia tuambie Mose, hii safari umeanza, karibia tu hapa, hii ujumbe nafaa ifike ikiwa live and direct. Mose, karibia hapo, anasema uko na kitonyo mzuri. Mheshimiwa ametuambia tuko Na usiku una tabia kuacha acha mchumba wako. Anaweza pata mtu hapa hapa. Unajua bado hajafika kwa nyumba, si ndio? Unaweza badilishiwa serikali sahihi sahihi. Asante. Wanapendeza wapendezi? Kwani watu wa wivu wamekuja hapa na nyinyi watu wa Kasina? Wanapendeza wapendezi? Wanapendeza. Mose, bosi yako, kipenzi cha watu wa Mavoko, ametuambia tukuambie anakutakia yale mema yote, baraka za Mungu unapoanza familia. Wengi hapa ambao unafanya kazi na wao wameingia already kwa family several years ago. Amekuambia utembee na wao, wengi wameimarisha familia zao, na amekuambia mahali umekuwa tu kwa maombi, kaa hapo. Na amesikia fununu unataka kwenda kwa level ingine, sijui ni reverend, sijui ni apostle. Amekuambia anakuombea na anakupenda wewe ni kijana yake. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tuko na zawadi lakini hatupeani hapa sababu inahusu mpia ya mheshimiwa, tunangojea inaletwa hapa sasa hivi. So tunampatia pale behind the benches. Na bado ile gari imembeba, na niambia niwaambie hiyo ni gari ya governor ambaye anakuja, Mheshimiwa Patrick Makau. Thank you.
Asante, hata mimi nilikuwa nimewapatia gari mbili na naomba tu mtulie. Asanteni. Bwana awabariki sana. Thank you so much. Thank you. Hata I participated also. Thank you so much. God bless you. Ningependa naendelea kumalizia. Ningependa pia wapendwa na Daystar University tafadhali. Alafu mjiandae sasa nawaita kwa keki. Daystar University please. Daystar. Wapendwa kutoka Daystar. Kuna chief registrar nasikia yuko hapa na hiyo timu yake wakuje tafadhali. Daystar University. Wazazi wa Mose na wazazi wa Sheila mjiandae pia, mseme jambo na mpeane zawadi zenu ndio tukate keki twende nyumbani. Na nimetangulia kusema kwamba kama kuna zawadi yako bahasha, tafadhali usipeane pale kwa secretary please. Tafadhali watu wa kukata keki hata wamechoka, nataka niwaite saizi. Asante sana. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Na mpunguze salamu kidogo. Salamu sipunguzwe. Asante sana. Mwenye anaongea tu tafadhali nafasi ni yake. Salamu ni later, tutasalimiana later please. Kidogo tu tutasalimiana later sister mama. Later, later, later please. Mwenye anaongea tafadhali nafasi ni yake. Joshua kwa wapi?
Okay. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. I'm Zuki Joshua, a colleague together with Sheila. We work in the same office, and this is our team. We were here together with our deputy registrar. I don't know where she is. If she's not there, senior registrar is here. And even our pastoral team are here. Tabi is here. Thank you. Paul Nganga, you can say hi.
Bwana asifiwe. Praise God. Sisi tumekuja kuwakilisha Daystar na tukiwa na furaha kwa sababu ya mmoja wetu ambaye anaitwa Sheila ameweza kupata Bwana leo. So congratulations Mr. and Mrs. Moses. Ni furaha yetu kuwa hapa leo na kufurahia na nyinyi. Asante. Zawadi tulikuwa nayo tushapatiana pale kwa meza.
Zile kuna carton mbili wamepeana, ziko na zawadi. Bwana wabariki sana. Thank you so much. Naona wanapeana kadi, nataka mchukue hiyo picha. Hiyo mtaenda kusoma, ni hela ziko ndani. Ni hela ziko ndani, mtafungua mkifika nyumbani. Asanteni sana. Bwana awabariki. Thank you. Wazazi wa Mose tafadhali. Wazazi wa Mose tafadhali kujeni. Wazazi wa Mose na wa Sheila pia wakuje pamoja, kujeni wote wanne tumalizane sasa. Na kama kuna kanisa pia kuna zawadi pia kanisa, mjiandae. Nataka tuingie kwa keki tu nikumalizia. Wale wengine tupeane zawadi zetu pale. Wazazi tafadhali. Angalieni hivi tafadhali. Simameni pale. Nenda ithe ya Mose please no tukwete. Nikendo uwele sikilo weta mama kila munenga mwanake aithi ambisya maisha. Ni mwana wangu ataka mwili tu please mumbanie. Mumbanie. Sasa wenye wanaongea mtakuwa hapa hivi. Ndio video ichukuliwe vizuri. Karibu sana. Daddy, nani anaongea? Mami ndiye anaongea.
Jioni na wasalimu nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Amjambo tena. Majina ni hivyo Mama Moses Florence Musembi. Sisi wazazi wa Moses vile nilitangulia kusema tunampenda sana. Pia huyu msichana nampenda sana. Karibu kwetu. Karibu kwa nyumba ya Musembi. Tumewasa tukawazua ni nini tutapatia huyu mtoto, kwa sababu ukipatia mtoto kitu ya kuanzia maisha ataanza pale. Na Moses, kuna kasawadi kadogo tumekupatia hapa. Hii ni quarter an acre plot, iko mahali inaitwa Utawala. Ile kazi watafanya, kwa sababu imeandikwa majina yangu, ni kutransfer. Nitawaonyesha ni wapi tutaenda kwa ofisi mtransfer. Ikuje Moses na Sheila, isikuje kwa jina moja. Nasikia? Ikuje Moses na Sheila, si ndio? Nitawa direct. Asanteni sana.
Thank you kwa ajili ya hayo. Nami kuna kabahasha nitawaongezea kidogo katika hayo. Asanteni.
Kama na mwatinda nesa. Bwana asifiwe. Ni mimi Mama Sheila. Tunampenda sana na Mose. Tunakaribisha saidi ya huku kwa mama na baba. Kwa hivyo mnakaribishwa kwa heshima. Na mchunge hiyo ndoa. Naona hii jua vile inawaka inatoka leo inaishia huko. Kwa hivyo ile inatoka na inaishia huko. Ndio hiyo ndoa inatoka na inaishia wapi? Kwa hivyo mchunge hiyo ndoa vizuri. Na hakuna, msikubali shetani aingilie ndoa yenu. Muwe waaminifu na Mungu awabariki sana na waonekanie. Hapa nina chondo siti ya kamba. Mwana ngwe chao. Ubanda tubemba na tuboso Oyenda mundani uyu na tubemba iki abaki ondoni. Na tuboso yo bya baki ondoni. Ina leso ya kwilinga.
Aituta tiko kuma na kumusi kwina atumia ama kumusi kai watu kasuka.
Nafikiri tunaendelea na kumalizia, wacha ni wasalimu. Hamjambo. Kama vile nilisema, mimi naitwa Titus na mimi ndio babake Sheila. Mengi tuliongea na watoto hawa na tuna haja ya kurudia. Tunawashukuru sana, na pia nichukue fursa hii nishukuru watu wa Kisasi ambao walitoka nyumbani usiku, mkaja mkavumilia baridi. Niwashukuru sana sana sana. Mkianza kwenda nyumbani, Mungu awalinde. Pia kuna marafiki wetu ambao ni wa Kitui lakini wanakaa Nairobi, pia wako katikati yetu, na nataka niwashukuru sana sana. Muliacha mambo yenu mingi, mkaja hili munipeleke, munisindikishe, nipelekee mtoto wangu, nimpee Moses na familia ya Jimmy. Shukrani sana. Kuna bahasha kidogo tuko nayo pia nataka kuwapea ili mkianza kutransfer hiyo title pia iwasaidie. Alafu Sheila, umelelewa town sana. Nimekulea nyumbani lakini umekuwa mtu wa town. Hiyo kiondoo jana nilikwambia angalia mambo ya shamba sana. Hata kama unafanya kazi huku, angalia mambo ya shamba. Kiondoo ndio hiyo, jifunike leso. Asante.
Asante, asante. Thank you so much. Mosei umepewa bahasha, umesikia ni kwa hiyo sio kitambaa umepewa. Hiyo kitu uweke vizuri eh. That's a title please eh. Uweke vizuri, upatie mtu na usipeane, hiyo kaa nayo. Naomba tu muende mrudi kidogo ndio tumalizie sasa. Wale wanashughulikia mambo ya tumemaliza mambo ya nini sasa? Subaru Legacy KCY 088 mahali imefungia basi iondolewe tafadhali. Naomba Mose na wasimamizi mkae pale kidogo dakika 2. Kuna dada nimeambiwa amefika na alikuwa kwa program, Rose Mutiso, please. Tusalimie tafadhali. Dakika moja. Yes. Thank you so much. Na kulikuwa na zawadi ya kanisa. Kanisa Rose Mutiso, tafadhali njoo tusalimie. Na kwa sababu kuna kitu Mose anamalizia ameniambia nipatie 5 minutes, akimaliza ndio tuende kwa keki. You can give us one number. Please, salimiana tu na eh? Sawa. Naitwa dada Rose Mutiso.
Asante, wacha Rose atusalimia, tupatie just utaicheza tuone mahali utafikia. Tulikuwa tunamalizia hata.
Sawa. Watumishi wa Mungu pamoja na maharusi wetu, acha nichukue nafasi hii ni wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Rose Mutiso, nimeokoka na mpenda Yesu. Sheila ni rafiki yangu sana, ndio maana ilikuwa lazima nifike. Alikuwa pia kwa kamati yangu kuu ambayo ilikuwa inaandaa launch yangu, na kwa hivyo ni mtu wangu wa karibu sana. Nilikuwa niimbe wimbo unasema siku ya furaha, lakini ni wimbo mrefu. Nimeambiwa niko na nafasi ya wimbo mfupi, kwa hivyo nataka niimbe wimbo unasema majira mapya.
Kumepambazuka, ni majira mapya, chukua nafasi yako. Leo ni siku mpya, leo ni siku njema, tufurahie. Amefanya mambo mapya, amefanya mambo mapya, amejibu maombi yetu, amejibu maombi yetu, tusherehekee.
Anaitwa Rose Mutiso. I think kuna wakati naenda ku launch kanda yake. Ilikuwa mwaka gani, Rose? 2003 tulikuwa tuna launch kanda yake. Hapana, kuna ingine ilikuwa C at River, ilikuwa 03. Ndio hiyo. Thank you so much. Naomba Mose tafadhali na Sheila na wasimamizi mtokelezee pale. Actually Mose, tokea peke yako because kuna kitu naambiwa mko nayo. Tokea Mose, na wenye wanashughulikia mambo ya keki naomba mkaribie sasa. Mambo imefika sasa. Wazazi, Bwana wabariki sana. Neema iwatoshe. Mama unongwezi okwota na kwani mwana kwako. Ongwezi okwota. Mwezi ni muno ngusa. Hallelujah. Ongwezi kwa utawala. Naomba Mose tafadhali. Na naomba kiti iwekelewe hapa. Kiti moja. Wale wanashughulikia mambo ya keki naomba watokee mbele. Tafadhali Mrs. Dr. Mutungi, ma'am, karibu sana with your team. Tafadhali. Chairman, nilikuwa jamaa unomande nesa. Huo no bindetio. Na siwi wale wenye wapewa rabasha kama mmeweka vitu ndani mkapeana. Sawa sawa. Thank you so much. Haya. Haya, DJ tafadhali, kuna kitu ulikuwa umeambiwa. Tafadhali. Sasa tunamalizia. Asante. Sheila, wewe ndio tunasubiri. Wachana salamu sasa. Salamu ni later. Na bridal team yako isimame because of time, please. Nataka niwapeane hapa kwa watu wa keki sasa. Wako wapi? Kama Sheila wako tayari, tunaweza vuka hiyo nini tuingie kwa jambo lingine. Please. Haya sawa. Unajua harusi iko na mwenyewe. Sasa mimi kama MC lazima nipangwe pia. Mtulie. Hapo hapo ni sawa. Mose hata hajui nini naendelea. Ameambiwa kakati chini na kiti, hajui. Utakuwa unapangwa hivyo hata kwa nyumba. So uanze, ni umeanza kuprepare mapema. Wona ndezike laki ende we kala bwa kebela jua iliwe telete. Ngai unenge neema mwana aza. Yes. Haya DJ tafadhali. Mtulie kidogo tafadhali maharusi eh. Unajua programu yao ilikuwa inaenda hivyo. Mami kidogo tu nawalete hapo saizi. Tulie tu hapo. Mchungaji na the sisters. Dan wa Uplight tafadhali ona cameraman. Dan wa Uplight please. Haya DJ tuende kazi. Haya, kaimone wewe. Ni museo kwa tekini wa wadi yu.
Asante. Asante. We, unajua kuna watu wanaondoka, please. Hiyo inaitwa bridal dance, sasa wanacheza. Ni siku yao, tuwapatie nafasi kidogo. Haya, kujeni kabisa. Wapi shangwe na vigelegele? Asante. Haya, DJ, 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 DJ. Hawa watu kucheza nao mnakaa hapa mpaka kesho. Asante sana. Ningependa kwa heshima zote nikaweze kumwalika mchungaji Dr. Mrs. Dr. Mutungi tafadhali achukulie nafasi ya kukata keki. Karibuni sana.
Asante MC Jeremy. Hebu tumpigie Jeremy makofi kwa kazi njema ambao amefanya. Tunaenda kuingia katika kipindi mzuri ambao tuko jikoni, jiko ya kwanza ya Bwana Nabii Moses Matheka, si ndio? Na naomba hatutachukua muda kwa sababu ya masaa, na pia tunaomba wale wa Kisasi wanaenda wasiende kwa sababu pia kuna keki yao. Kwa majina yangu naitwa Pastor Purity Mutungi wa Reverend Mutungi, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Moses tumetembea na yeye karibu sana, na ninasimama hapa kama spiritual parent wa Moses pamoja na Sheila, na nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambao amewaleta. Hakika tunasema ni Ebeneza. Mimi kama mzazi wa kijana wa rika ya Moses, nikiona Moses amevuka na mimi nasikia hiyo tamaa. Natamani hata mimi nifike hapo, nivae kama Mama Mose na niweze kuona uzuri huu ambao Bwana ameupatiana. Bwana ameupatiana kwa nyumba hii ya Musembi. Wacha niseme tu neno moja kwa ufupi, alafu nitapatia my dear sisters hapa na tutasalimiana zote na tuendelee na kazi. Safari hii ambayo mumeanza ni safari ndefu na ni safari ambao mwanzishi ni Mungu mwenyewe. Mwanzishi ni Mungu mwenyewe. Kuna maneno ninapenda sana katika kitabu cha, I think ni Genesis, I think ni chapter 2, sijui Reverend atanirekebisha. Wacha ni paraphrase nikisikosee. Lakini Biblia inasema Na wote, both the man and the woman became one flesh. And they were naked and not ashamed. They were naked and not ashamed. This nakedness inamaanisha mambo mengi. Inamaanisha mambo, the physical nakedness na nakedness ya aina mingi. And I love that scripture very much, ya kwamba ili familia ifikie the intimacy in the family, or ifikie kilele, ni lazima kuwe na that one flesh and naked and not ashamed. That means Sheila hakuna pesa yako, Moses hakuna pesa yako. Pesa inaitwa ya family, inaitwa family money. Na hakuna kuficha tu vitu pale, hakuna kurushia mama Sheila akiwa huko Kisasi na Moses hajui, na Moses hakuna kurushia mama Mose pale tu, unajua ako pale Mlolongo, unaweza kuwa tu una mfavor tu. Sasa umepata familia mbili, ni lazima kuwe na that nakedness, ni lazima kuwe na that fellowship, na ni lazima that one flesh ikaweze kuweko. Na kile ningependa kumalizia na kusema ni kwamba tembeeni pamoja na Mungu. Tembeeni pamoja na neno la Bwana. Wakati kuna challenges mingi, especially wakati ambapo technology imekuja na imeleta mambo mengi na matatizo mengi, ninaomba mtembee karibu na Mungu. Kastori kafupi nilisikiza kwa harusi, nilikuwa pande za Kasikeu, na Reverend alishikanisha, anasema katika familia moja mke na mume wamekaa wakikula na panya ikatokea, na ile panya ikapita mbele zao. Mzee akauliza, ende mbea Eva, endi Eva, yes lava. Mama akasema yes, yes lava. Mzee akasema aye, yes lava ya. Na hiyo yes lava, yes lava, yes lava ikawa vita, ikaanza kupiganwa. Na mama akasema kwa sababu umenipiga mi naenda kwetu. Akaenda kwao. Akienda akakutana na mama yake naye na kiondo. Anaenda wapi? Anaenda kwao, kumechacha huko. Lakini story inaenda inasema, I don't know whether it's a true story, but there is a moral teaching about it, there is a moral lesson. Mama alienda kwao, na kisha siku moja akaenda sokoni, akakutana na mzee, wakasalimiana, wakaulizana na Kikamba, ile kuulizana, tuliulizana nini, naulizwa aje, twakula na sia chao, tulikuwa tunaulizana nini? Na yeye mama akasema DSA sijui hata mimi. So mama akasema wacha niende bagi yangu turudi nyumba. Wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, wakiketi wamepika chakula vizuri na kachai na nini na kanyama. Tena wakaulizana, na kile tulikuwa tunaulizana ni nini? Mmoja akasema si tuliulizana panya na ilipitia hapa. Aye, haikupitia hapo, nilikwambia ilipitianga hapa. Na tena conflict ikaingia kwa sababu ya communication. Tutaendelea kutembea na nyinyi, tuna mambo mengi tunaweza washauri, lakini kile ningewawish ni kwamba Bwana wa neema awashikilie. Mimi siwaambii marriage ni rahisi, siwaambii ni tabarare, hapana, sio tabarare. But marriage is not a scam. Watu wanasema siku hizi marriage is a scam. It's not a scam. Marriage works. Kwa sababu sisi tumeolewa na tumekaa kwa ndoa miaka 20 na tunaendelea. Wacha Irene salimiane alafu atapea Phoebe.
Bwana asifiwe. Sheila and Moses, congratulations. I hope mmeambiwa mambo mingi na Ref na kile kimeongelewa na mama. Kile nataka kuwaambia as we celebrate today the cutting of the cake. I know the cake is sweet. Let this sweetness not of today, but the journey ahead of us, ahead of you. Let it be sweet like this cake.
And above all, let the Lord be the center of your marriage. May the Lord bless your union and shower you with a lot of blessing. Thank you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Si tuko na furaha?
Dani aye.
Si tunasherehekea hii harusi?
Nukwatie pisa cia keki. Nukwatie pisa cia keki.
Hii ni siku kuu sana, siku kubwa ambayo Bwana alitupa ni kwa ajili ya Moses na Sheila.
Sawa. Bora ziko. Bora ziko ni hivyo tu. Icio cianĩtie.
Kwa hivyo ni siku tunafaa kuifurahia kabisa,
Ndagile la babe mwana no kulia.
si ndio Moses? Na kweli tumeona umefurahia sana, tumeona Sheila amefurahia sana, ile dance amedanza hapa, wow. Kwa hivyo changu ni kusema Mungu awabariki sana katika ndoa yenu.
We.
I echo the words of the bishop. Mambo ni matatu, mambo ni matatu. Na katika hayo mambo matatu, hebu tuangalie hii ya katikati.
Natamu ni moja.
Panda mbegu.
Pandile kamera yaka na ni recorded.
Mose, utapanda mbegu ambayo utaenda kupalilia kuanzia siku ya leo. Unyunyizie maji mpaka upate mavuno yake, si ndio? Sheila, ukipanda mbegu mzuri, mavuno yake yatakuwa mema. Ni kwa maana faithfulness, trust katika marriage ni kitu ya maana sana. Don't let anyone, don't let people wakuje katikati yenu. Mlimie ndoa yenu, mpalilie ndoa yenu, na mwisho wenu utakuwa mwema, utakuwa wa baraka. And put God first katika kila jambo mnafanya. Everything you do, put God first. Na ninawahakikishia ya kwamba mema ya nchi mtayaona. Mtaona Mungu katika ndoa yenu. Na hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume nanyi itakayofaulu. Ni kwa maana mmeweka Jesus Christ the center of your marriage. May the Lord bless you so much.
Asante, maneno hayo yote tafadhali mkabebe, mtembee nayo katika ndoa yenu. Naomba Sheila, hii ni jiko yako, chakula hii ni chakula chako. Sijui ukipikia mzee utakuwa unafanya nini, utakuwa unaomba ama unaleta tu chakula hapa unaweka kwa meza, lakini wewe umetoka kwa mikono mizuri. Hata nikiangalia mama amekulea vizuri. Kwa hivyo labda ukajipoteze, kulelewa, umelelewa vizuri. Kwa hivyo chakula hiki tunataka ubarikishe na ili mkaweze kukikula pamoja na mume wako ambaye officially umepatiwa siku ya leo. Sijui kama mkikula mtakuwa mnaoga mikono ama mtakuwa tu mnatoka kule mmetoka na mna dive kwa chakula. Tunakupatia freedom ufanye kile utakuwa unafanya kwa nyumba yako, lakini tuko hapa wa kukuguide.
Ile kamera yesu ndi mithiuke.
So ninaomba, naona unajua, naomba unawishe Moses. Hii keki ambayo tumetayarishiwa hapa ni maridadi kweli. And ni kama ninafikiria leo should be the birthday ya bwana harusi. Is it? Si tuimbieni bwana harusi happy birthday. Hebu tumwimbieni happy birthday.
Happy birthday, dear Moses. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday, dear Moses. Happy birthday to you.
Happy birthday, Moses. May you grow with the grace abounding in your life. Naomba Sheila uweze kuombea chakula hiki Kibarikishe ndio tuendelee kukikata.
Haya, naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunalishukuru jina lako. Tunasema ni asante mfalme wa falme, maana twajua Bwana uwepo wako umekuwa nasi. Mbele yetu kuna chakula tulichokiandaa kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya mume wangu. Bwana, naomba ukakibarikishe na ukitakase na damu ya Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Katika ushirikiano wa pamoja kama mume na mke, tuwashangilie wanapoenda kuanza kukata hiyo keki. Aya, tuanze kukata hiyo keki yetu maridadi kweli. Tuteremke chini tukikata, tuendelee tukikata kabisa. Ushirikiano huo uendelee kuwa pamoja katika nyumba, katika jina la Yesu. Hebu tuwapigie shangwe na vigelegele kwa sababu wanaendelea na kazi nzuri. Na sasa watakata na tutaona wakilishana, na wao wanasema watakuwa wanakula kijiko moja na sahani moja, na hiyo iendelee mpaka siku mtakuwa kama mimi, bado muwe mnakula kijiko moja, sahani moja. Ijapokuwa katika dunia ya leo we are very busy, lakini the bottom line ni kwamba tuweze kuwa na ushirikiano mwema katika jina la Yesu. Tutaenda kukata hiyo keki. Ni keki maridadi kweli, na tunaamini pia ni tamu kama inavyoonekana.
Wanaendelea na kujipanga pale jikoni. Sheila anaendelea na kuleta unga. Maji yamechemka na kuna kitu itatengenezwa pale jikoni. Ni siku yao ya kwanza kuingia jikoni, kwa hivyo uvumilivu. Tunaendelea na kuwavumilia kabisa. Sawa sawa. Hiyo ni mzuri kabisa. Sasa wakate keki ndiposa wapate kulishana. Wanaendelea na kukata keki. Tuwashangilie kama wakiendelea na kukata keki. Tuwapigie makofi. Moses amejikaza kabisa. Amejikaza kabisa akikaribisha Sheila kwa jikoni. DJ, DJ. Wanaendelea na kukata. Sheila, tunataka kuona vile utamlisha Moses. Wako na staili yao ya kukaribishana jikoni. Nani aliuliza kwanza? Nani alienda kwa mwingine? Sawa, mkaribishe sasa.
Hapo kuna maneno matamu. Moses ameamua kumshika. Pole pole tu. Tunataka umulishe pole pole. Umpe pole pole tu. Yale maneno tunataka kuyasikia. Kuna mambo hapo wanaendelea na kuongea. Wacha tuone naye Sheila akimlisha Mose, amuite yale maneno mazuri yote. Hapo ndio kuna babes. Wacha ajipange vizuri. Ajipange vizuri tuone akimlisha.
Birthday yake ilikuwa juzi, but inapaswa kukua leo. Tukasongesha masiku kidogo. So sikumpatia gift lakini nitampea kesho. Ile gift ya kwangu si ya umati. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear husband. Happy birthday to you. So happy birthday, happy wedding. Naomba Mungu anisaidie sana vile to be a good wife to you, to be the best wife, to be the best mom. Pray that God is going to bless us with kids and God to help us to be a good example to the society. And the most of all, we don't forget why God brought us together, that God is going to not only elevate our marriage, but also to elevate our ministry. Amen. Haya, shika, shika, shika.
Birthday present imeanza na ni ya leo. Birthday present ni ya leo. Ni wakati wa kinywaji, wateremshe chakula. Wacha tuone kinywaji kinatengenezewa jikoni, kinaletwa kikiwa ready, kama kimeiva. Woo! Tutaenda kuona wakinyweshana kinywaji. Wacha tuone. Moses, nataka kuona ukimpea Sheila.
Kuna maneno matamu pale anaendelea na kumwambia. Pia yeye anasema atakuwa good husband, eh? Si maneno yangu. Yeah. Mpe amalize, jameni. Mpe amalize. Wanafurahiana kabisa. Na tunashukuru. Ni wakati wa Sheila. Tumeona ya Sheila. Sheila utampa kwa design yako. Bas. Hapo sawa. Moses anafurahia kabisa. Si mnaona vile anafurahia? Mpigieni makofi. Wow. Ni kama anasema aongezewe. Lakini wacha leo ifike hapo. Sawa, tutaona wazazi wao wakiwape chakula. Walishe wazazi wao wa kiroho ambao wamewasimamia harusi. Albanas and Caro. Hao ndio wazazi wenu kuanzia siku ya leo, wale wa karibu sana sana. Kabla ufikie Reverend Albanas kwanza akiwa na Caro. Tuwapigie makofi. Muambie jambo tu, muwashukuru tu. Wamesimama na nyinyi. Albanas, umekuwa mrefu. Asipande stool. Wacha wapewe kinywaji. Sheila uwapelekee kinywaji. Isikuwe ni siku ya leo tu mnawapa kinywaji. Mara kwa mara muwatembelee, muwape kinywaji pia na hata chakula. Tungependa kuona Albanas wase ukumbuka. Tungependa kuona ukikumbuka. Albanas, tukumbushe ile siku. Yes. Watu wa Kisasi msiende. Keki iko na ni nyingi. Mwapigie makofi. Wacha Caro tuone naye. Atukumbushe jinsi alifanya. Mnaangalia? Hebu tuangalieni vile walifanya. Wow. Pole pole tu. Na usinyamaze Caro.
Mwambie jambo tu. Albanas anakunywa na maringo tu. Anafurahia hii siku. Tuwapigie makofi. Wow. Wazazi wa wote wawili utaona wakipelekea wazazi. Wacha watoto waende kutembelea wazazi. Twaomba mtembelee wazazi. Dakika moja tu. Mtoto atembelee mzazi. Aende ampelekee matunda. Baba Sheila, twaomba ukuje pande hii. Moses na Sheila wanaenda kuwatembelea wazazi. Maids wote wakuje, wasichana wote wale walikuwa wamesimamia Sheila. Moses, urudishie mami shukurani na dadi. Ni kwa ajili ya Sheila. Wamekulelea huyu msichana wakamtunza. Washukuru. Washukuru. Wanaenda kwa mama Moses na baba Moses. Sheila, umekubalika katika hiyo boma. Si rahisi kukubalika, wengine wanakataliwa. Kwa hivyo sema ni asante kwa hao wazazi. Waambie ni asante. Na mamu, muwabariki hao watoto kabisa kabisa.
Dan.
Wamekuja na kiondo, wawape kiondo.
Kuja hii side, anapigia hapa.
Ndio mkienda nyumbani muwe na kitu. Maids, kujeni haraka. Maids, wasimamizi, hata boys waje. Wazazi wamefurahia kabisa, wamefurahia kabisa kwa ajili ya kutembelewa. Baba Mose amefurahia kabisa. Hata furaha yake inaonekana kwa uso. Pia anasema wabarikiwe, amewabariki kabisa. Wakuje sasa. Kujeni. Wasichana wapelekee watu wa Kisasi. Wawapelekee watu wa Kisasi. Tunaona Moses na Sheila wakibariki officiating Reverend.
Yes, Reverend Bidi anachukua.
Reverend Bidi, tafadhali tunaomba uje
Anasema na atampelekea.
umchukulie officiating Reverend. Umchukulie officiating Reverend. Reverend kuja pande hii. Tunaona akimpea apelekee officiating Reverend.
Pia na yeye amewabariki on behalf of officiating Reverend. All pastors, pastors wote wa Kasina, pastors wote wa Kasina.
Reverend Shadrach, naomba uje hapa. Naomba Reverend Shadrach Mutungi. Naomba Pastor Sarah. Pastor Sarah kwa niaba ya Reverend Joachim. We want to honor Senior Pastor of Kasina, Reverend Joachim, in his absentia. Naomba Pastor wa Kisase, Pastor Mwongela. Pastor Mwongela kama ako around, kama yuko around mtu anaweza mchukulia. Naomba Reverend Shadrach Bithi apokee ya Reverend officiating pastor. Naomba Reverend upokee, watoto hao wanasema asante kwa sababu ya kazi njema umewafanyia. Tunaomba upokee. Akishapokea naomba Reverend Joachim, Pastor Sarah atachukua kwa niaba ya Reverend kwa kazi njema ambao wamefanya kwa hao watoto. Alafu naomba pia Reverend Bithi atachukua pamoja na pastor wa youth anaitwa Pastor Musembi, na asikule hiyo keki, afikishe kesho ama afikishe leo jioni. Naomba apokee hiyo keki ya Reverend Bithi pamoja na ya Pastor Musembi. Naomba Pastor wa Kisasi, Pastor Mwongela, Pastor Mwongela kama hajaenda, naomba keki yake ichukuliwe. Naomba pia Reverend Muthama, huyu mtoto alipozaliwa Reverend Muthama was present. Ati ni wewe ulidedicate the man who is getting married today. Anasema he has a special blessing for you. Reverend Muthama. Moses anasema umemuona akiwa mdogo, umemuona akiwa mkubwa, na kwa hivyo anasema asante. Wachungaji hao wengine wote naomba mje hapa. Moses want to honor you with a piece of cake. Wachungaji hao wengine wote, baba pokea hiyo zawadi kutoka kwa watoto. Wachungaji, naomba wasichana, our maids, watembee sasa wakilisha watu keki. Keki ni kubwa, msiende nyumbani anointed. Mam Doris, nitakuita kwa jina. Mam Teresia, Jane, nitawatangaza hapa mkienda. John hapa mlishwe keki na Moses. Naomba wachungaji wale wako au watu wengine wote, keki ni kubwa sana. Naomba tutulie, tukule keki tumalize. Watoto wale walikuwa wamesimamia, mkae chonjo, mkule keki hii. Wachungaji, tunataka kufunga hiyo chapter ya wachungaji. Wachungaji, John mpokee hiyo keki. Alafu naomba wasichana mtembee kila mahali. Keki hii ni kubwa. Tukimaliza wachungaji, Naomba maharusi wazawadi wazazi wao wa kiroho keki yao. Albanas pamoja na Karo. Naomba msongee hapa. Wazazi wa kiroho, best couple. Albanas, songea hapa upate keki pamoja na Mam Karo. Leo mumepata wana katika jamii yenu. Benjamin, naomba uje hapa mbele. Aya, Moses, wako na mzazi mwingine wanapelekea keki. Wacha wampelekee. Aya, pokea basi mzazi keki umeletewa. Best couple mmepata keki. Yao ni ile. Bridal party na anointed worship. Naomba anointed worshipers, kuna keki yenu hapa. Anointed. Kwaya ya anointed worshipers. Naona Mam Doris ametoka. Aya, anointed Johnny pande hii mpate keki yenu. Praise and worship. Praise and worship. Karibieni pia mpate keki. Praise and worship. Alafu mwisho tupate bridal party. Representative wa bridal party. Mpate keki yenu pia. Praise and worship team. Representative wa praise and worship. Aya, bridal party. Representative wa bridal party. Tunaweza pata representative wa bridal party. Aya, bridal party, keki yenu imepeanwa, muangalie ifike. Lole.
Tunamalizia sasa, tunamalizia sasa. Anaitwa Mose na mke wake Sheila. Asante sana. Sheila, utasimama tu hapo, naomba upewe maua sasa. Wadada wote mkae nyuma. Sheila, songea hapa mbele kidogo. Naomba unipatie maua huko nyuma. Wadada kaeni hapo nyuma sasa. DJ kidogo, DJ kidogo. Nataka tupeane hii maua sasa. Next ni wapi? Wadada tafadhali, wadada tafadhali. Nataka turushe maua sasa, tumalize harusi sasa. Keki inakuja bro. We, sikiza, nani? Irene. Irene. Sister Irene. Mom Irene. Kuna ndugu wako pale hawajapata keki, wanauliza tu wapatiwe tu. Tuma huyo dada wapelekee.
Asante sana. Na labda tupewe maua. Maua iko wapi bwana? Sheila, maua iko wapi? Isichukuliwe tu, nataka turushe, utapewa tu, haina shida. Yes. Tukigoja maua ikamu. Mose, Mose kuja hapa. Hebu kaa hapa Sheila. Dakika moja, dakika moja tukiletewa maua. Sheila kaa pande hiyo, kaa pande hiyo. Kaa pande hiyo, kaa hapa. Mose kaa hapa, kaa hapa. Kila mtu atoe kiatu moja. Kila mtu atoe kiatu moja. DJ kidogo, DJ kidogo. Nataka tuletewe maua. Toa kiatu, toa kiatu. Nikiuliza swali kama wewe ndio umefanya hivyo, unainua kiatu. Tusikizane wapendwa, tuangalie hapa. Haya, Mose kiatu iko chini. Haya sasa, tuende kazi. Tusikizane DJ kidogo. Ningependa kuuliza nani alikatia mwingine? Wa kwanza, nani alikatia mwingine? Azani wako sawa? Nani kati yenu so emotional kuliko mwingine? Wewe wacheni kuwasaidia bwana. Kiatu chini. Nani anajua nani mpishi bora kuliko ukiwa wawili? Mpishi bora. Mose, wacha kuinua kiatu nusu. Haya. Naona wako sawa. Mose. Mkiwa wawili. Mkiwa wawili. Nani anapenda pesa sana? Kupenda yani pesa in terms of money kabisa. Hiyo wame kiatu imeinuliwa pande hii Mose. Tumemaliza kesi. Pigia Yesu makofi tafadhali, asante. Naomba tupewe hiyo maua sasa. Brai, kujeni hapa dada, kujeni hapa. Kujeni hapa tafadhali. Nataka tumalizie, nataka tumalizie. Nataka turushe maua tata ndio tupewe vote of thanks tafadhali. Na hesabu moja. Wadada mko wapi tafadhali, kujeni hapa. Nataka tujue harusi next time ya nani anapewa kijiti. Wadada tafadhali. Yes, yes, yes. Msikimbie. Eh? Single ladies, I'm a single lady, single lady. Una una DJ una. I'm a single lady, I'm a single lady. Una? Uko nayo? Kidogo tu, kidogo tu. Ikirushwa sasa na msikimbie. Haya, haya, haya. Alafu mwenye anapeana vote of thanks wa familia akuwe karibu. Alafu kasisi Reverend Mbithi atafunga kwa maombi tuende nyumbani. DJ, DJ, DJ. Hauna? Haya, ana twende mara ya kwanza. Mara ya Mose anarushia wanaume. Mara ya kwanza wa dada. Mara ya pili. Mara ya tatu. Wazi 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 wamepewa direct. Kuja kabisa, kuja kabisa. Haya, sawa sawa sawa. Haya wanaume kujeni hapa. Mose njoo. Thank you so much. Haya, thank you. Wanaume kujeni hapa wanaume. Wanaume tafadhali. Wanaume tafadhali. Wanaume tafadhali. Mara ya kwanza. Weka loki, wacha kuharibu bwana. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Kujeni hapo. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu.
Oh yes. Wapi shangwe na vigelegele? Oh yes, oh yes. Asanteni sana. Bwana wabariki, awatendee mema. Ningependa niite mtu wa familia wa kupeana vote of thanks. Baba ya kijana yuko wapi? Idhia mwanake chauni. Babake Mose tafadhali mahali huko. Niitie babake Mose hapo. Baba Mose. Rudi pitia mzee huyu. Baba Mose wewe ndio nasubiri. Nataka tupewe vote of thanks. Alafu ningependa kusema hivi, neema ya Bwana iwatoshe. Harusi imependeza, ilikuwa ya kufana sana. Pigia Yesu makofi tafadhali. Mkienda nyumbani mwende salama na Bwana awatendee. Wachungaji, watumishi wa Bwana, asanteni sana. Tukimaliza utapeana vote of thanks. Kasisi Reverend Bithi atafunga kwa maombi. Asanteni sana. Mose and Sheila, Bwana awatendee mema. Asanteni sana. Albanas and your wife, Bwana awatendee mema. Wakati chaji keki, neema iwatoshe. Lakini muina mbanga.
Hebu ni wasalimu tena katika jina la Yesu. Hamjambo? Nami si jambo. Nimesimama hapa ndio niweze kuwashukuru nyote wale mlifika, wale kutoka Kisasi, kutoka Kangundo, kutoka Nairobi kule Mlolongo. Tumeshukuru kwa sababu mmetushika mkono. Nimesema asante sana. Na kwa wazazi ambao wametupatia msichana, tumeshukuru sana. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo mahali mtaenda, Mungu akuwe pamoja nanyi katika safari. Mkifika salama, mkumbuke kushukuru Mungu. Kwa hivyo ningesema ni hayo tu. Barikiweni sana na Bwana asifiwe. Thank you.
Tusimame tuende nyumbani basi, maana kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Asante Bwana MC Jeremy, God bless you kwa kusimama na kijana yetu ambaye amekuwa ni mzee. Moses and Sheila, congratulations Mr. and Mrs. Moses Matheka Msembi. Tuombeni pamoja. Mungu wetu na Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tuliomba kwamba Bwana wa majeshi ututangulie wakati ambapo tulikuwa tunaanza harusi hii, na kwa hakika tumekuona Bwana wa majeshi ukiwa pande yetu. Tumefika mwisho na tamati ya harusi yetu na siku ya leo. Baba, tunazidi kuomba umimine baraka kwa maharusi Bwana wa majeshi watakapokuwa wanaondoka mahala hapa, na sisi wote ninapeana usafiri wote na wote ambao watatoka hapa kwenye kwenda na mangari, wale ambao watarudi kule Kisasi, wale ambao watakwenda sehemu mbalimbali, tumewapeana mikononi mwako katika jina la Yesu, tukiwafunika na damu ya Yesu Kristo inenayo mema, waende salama. Wakifika mahali ambapo wanakwenda, Baba, wakushukuru kwa jinsi ambavyo utakuwa umewaongoza. Bwana, simama pamoja nasi, zidi kutubariki, zidi kutupa roho ya kutenda mema, kama vile ambavyo tumeona watu ambao wametenda mema kwa ajili ya hawa wawili ndio waweze kuwa kitu kimoja. Enda pamoja nasi na utubariki, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na wote tuseme amen. Na sasa kwa ajili ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ziwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Neema itoshe.